Ndoa ya Adem na Dilara misukosuko haiishi, yani kila kukicha kuna jipya linatokea, kwa ambapo tunaona Dilara ilifikia hatua ya kulala peke yake bila kulala na mume wake kwa sababu mume wake alikwenda kumfariji mama yake. Inaonekana mama yake Adem ana changamoto, yani radi ikiwa inapiga na mvua ikiwa inanyesha, yeye huwa anaogopa sana kiasi kwamba anashindwa kufanya chochote. Kwa hiyo ilibidi Adem aende akampe kampani mama yake, na ilitokea bahati mbaya mpaka akapitiwa na usingizi akajikuta amelala huko huko. Ugomvi ukarudi sasa kwa mke wake. Mke wake anaanza kumlaumu ni kwa nini amelala mpaka asubuhi na ameacha kwenda kulala na yeye, kwa sababu wakati ameondoka ilibidi Dilara aende akaangalie, je, Adem yuko au ameondoka kwenda kwa michepuko. Lakini baada ya kwenda alimuona amelala na mama yake, yani mama yake alikuwa amelala kifuani kwake kwa sababu kulikuwa kuna changamoto ya mvua pamoja na radi zilikuwa ni nyingi sana. Kwa upande wa Sureya, yeye pamoja na mume wake maisha yanaenda vizuri, lakini katika familia yao kumekuwa na migogoro kila kukicha, kwa sababu Esma Sultani alikuwa hataki kabisa kusikia jambo linaloitwa Faruku pamoja na Sureya kurudiana. Kwa hiyo jambo hilo lilimfanya akasirike sana. Sasa tunaona baada ya Esma kukaa kwa muda mrefu ilibidi na yeye aondoke kwenda kutafuta faraja, kwa sababu tunasemaga mapenzi huwa hayazeeki. Yani ilibidi amtafute mpenzi wake wa zamani Garib Bey ambaye alikuwa ni mwanasheria wa Adem. Ilibidi atoroke usiku sasa Esma Sultani bila kumwaga mtoto wake yoyote. Ilipelekea asubuhi baada ya kukucha, watoto wake walimtafuta sana, lakini walikosa namna ya kumpata kwa sababu alivyoondoka hata simu yake ilibidi aizime. Kwa baada ya kumtafuta kwa muda mrefu walikosa kabisa mawasiliano naye. Lakini kwa upande wa pili, Garib Bey alisikia mlango ukigongwa. Baada ya kutoka alimkuta Esma Sultani. Kitu hicho kilimshangaza sana, na baada ya maongezi marefu, mwisho wa siku Esma Sultani alikubali kudeti na Garib Bey. Ili ni jipya tena sasa katika tamthilia hii pendwa kabisa ya Evermore. Na baada ya hapo tunaona aliamua kurudi nyumbani, lakini kwa upande wa Adem na mke wake ilifikia hatua paka Adem alimrushia glasi ya maji mke wake, alimkosa kiasi kwamba angempiga pale, ilikuwa ni moja kwa moja hospitali. Sasa tunaona kwa hapo iko hivyo, lakini kwa upande wa Begum naye alikuwa anateseka sana kiasi kwamba ilifikia hatua ya kumgombeza mwanaye kwa kosa ambalo sio la kwake. Na tunaona baada ya Esma Sultani kutoka alikuwa anampigia sana Begum kwa sababu alikuwa anataka aende akaongee naye, kwa sababu alishamwambia anatakiwa asikate tamaa, anatakiwa kurudiana na Faruk. Lakini Begum baada ya kuona simu ya Esma Sultani alikuwa hana muda kabisa wa kuipokea, na tamthilia yetu ikaishia hapo kwa siku ya leo. Sasa wewe ambaye haujasubscribe basi nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.